Tulikuwa kwenye namna ambavyo utamani au mtu yoyote atamani kuwa na life ambayo ni gumu na vitu kama hivyo. Ndio nikataka nikuulize pia. By the way, umeagiza wali mkavu, utatuambia kwa nini wali mkavu. Nataka sasa hivi uniambie ni vitu gani, tunarudi kwenye wimbo hapa.
Yep.
Ni vitu gani ambavyo umekutana navyo ukagundua au ukaprove kabisa kweli hii dunia iko fair kwenye maisha yako? Unaona kabisa hapana, kunayo namna.
Nimekutana na vitu vingi sana. Si vyote ambavyo nimekutana navyo katika wimbo, lakini kitu ambacho naweza nikasema 100% yani hivi nakishuhudia.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa Mwanza bado. Kulikuwa na tamasha fulani limeandaliwa. Sasa tunajua haya matamasha lazima ambao vijana mnajitafuta katika huo mkoa, lazima muende pale mkaandike majina, baadaye muhudhurie kidogo kuonyesha mlicho nacho.
Mnakuwa mnafungua. Yeah. Yeah.
Ni katika moja kati ya njia ya kutafuta tobo ya kuonekana.
Yeah.
Kwa bwana, tumeenda katika hii event, kulikuwa na nadhani kulikuwa na msanii mkubwa alikuwepo peke yake tu. Sasa ilipofika zamu yangu, yani najua kabisa hapa ni zamu yangu naenda kuperform.
Yeah.
Yani ile nimekanyaga ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikashikwa mkono na huyo meneja wa huyo msanii.
Unaenda wapi?
Unaenda wapi? Nikamwambia bro, ndo zamu yangu naenda kuperform hapo. Alafu nilikuwa na wimbo mmoja tu rafiki yangu. Kwa hiyo ni kama dakika 4 fulani hivi. Nikamwambia naenda kuperform, ananiambia sasa hivi natakiwa pande msanii wangu alafu amechoka, natakiwa akapumzike.
Hapo wakati unataka kuperform tayari nyuma walikuwa wameshaenda wengine kuanzisha ambao wana level yako.
Yeah, walikuwa washaimba wawili.
Eh bwana, wale wa Vanillah umefika wali mkavu hapa.
Tunaendelea hapo, tunaendelea hapo.
Kaka anakula wali mkavu.
Nashukuru mama, nashukuru.
Eh?
Nashukuru.
Anakula wali mkavu weka hapa.
Umeona sasa?
Yeah.
Walikuwa shapanda wawili na tulikuwa watatu. Mimi ndo nilikuwa wa mwisho katika wale ambao wanatanguliza.
Okay. Yeah.
Nikawa nimemuomba yule meneja nikamwambia kweli bro, lakini mimi na perform hapa kama dakika 4 tu, alafu kuzingatia pia msanii wako tayari ana nafasi, anaweza akaperform hata baada ya dakika 10 mbele na watu bado watu watasubiria, lakini mimi kuna mtu ambaye atanizingatia kama nisipofanya kitu naweza nikapata watu wawili watatu ambao watapenda nitakachokifanya, alafu mimi ndo najitafuta, unajua.
Yeah. Watamsubiri tu. Yeah. Yeah.
Akaniambia haiwezekani. Akachukua mic, nikawa hakuna namna, nishatumia nauli hapo hapo, ni night tayari, yani nilikuwa na uhakika, unajua hivi
Yeah. Na kama ninavyojua zile za kimkoa umeshawapanga wanao kibao kama enda kuumiza.
ya nitakuwepo hapo. Alafu tukio pia lilikuwa linaruka live, kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu, unajua hii nimeonekana kwenye TV.
Yeah. Yeah.
Ah we sasa bwana,
Alafu wana tayari wana taarifa. Eh? Huu ndio ule muda. Utakumbuka wapi ukila wali mkavu?
wali bwana, kwanza na test fulani hivi ya majarubani, umeona sasa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeshuka, niliumia sana kwa sababu mchizi mimi niliona kama amenibania, afu niliona kwa wakati huo yani kama ana roho mbaya fulani hivi.
Yeah. Yeah.
Ila ule mchizi, kwa sababu ndo inapokuja mantiki ya huu wimbo Never Mind, yani sio kila kitu unatakiwa ukishikilia au ujali au yani uumie sana.
Yeah. Mm.
Never mind, vitu vingi sana vinatokea katika kazi, unaweza ukatofautiana na bosi wako au mteja, lakini usiwe ni mtu wa kumind kila kitu, kwa sababu ukiwa mtu wa kumind kila kitu unaweza usifike unakotaka kwenda.
Yeah. Kabisa.
Kizuri ni kwamba huyo meneja na msanii wake tushafanya na kazi, na cha kushangaza tu ni kwamba meneja hanikumbuki wala hakumbuki, na mimi sijawahi kumkumbusha.
Mmekutana. Eh. Eh. Msanii vipi? Au yeye kuwepo kabisa muda huo?
Msanii kiukweli yeye hajui, sina hakika kama anajua, hajui hilo tu.
Umewahi kumgusia hiyo story?
Siwezi,
Ngoma yake imeshatoka mlofanya?
haijatoka.
Ah. Gaje imetoka.
Unataka uunganishe doti?
Kataka
Siwezi kukupa kodi wewe.
niseme mko biashara nini meneja wa Roma? Noma sana men. Nataka uclarify kitu. Tupo kwenye ngoma bado. Ni kweli watu wengi wenye bahati au mara nyingi bahati zinaenda kwa watu wenye pesa?
Mimi naweza nikasema kwa experience yangu, mimi naweza nikasema ndio.
Kwa experience yako to, sababu mmeimba hiyo kwenye ngoma.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Imewahi kunikuta tukio wakati yani hizi umeona hizi hela mpya hizi ambazo yani unajua kulikuwa na zile hela za zamani zile 10,000 ndefu na hizi zile.
Najua. Yeah.
Sasa hizi hela mpya zilikuwa zimetoka tu.
Yeah.
Bwana, kulikuwa na 10,000 10,000 mbili zimejikunja. Yaani mpya kabisa, yani zimedondoka.
Yeah.
Mimi natokea zangu huko yani tena nakumbuka siku hiyo kulikuwa na issue gani Kirumba, ilikuwa Mwanza.
Yeah.
Niko zangu na wai, kuna vitu na nilikuwa nawaza kwanza, yani natamani kufika Kirumba ila pia sijui nafikaje.
Okay.
Sasa niko zangu lesi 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 lesi, huwezi amini. Nimepita ile sehemu, alafu kulikuwa na mtu nyuma yangu.
Okay.
Huyo mtu alikuwa nadhani alikuwa anatokea kwake, kafungua geti nyumbani kwake, akawa anatoka nje.
Anatoka nje.
Yuko vizuri.
Yeah.
Akawa ameiona ile pesa pale, ambapo mi ndo nimepita niko kama pale mbele.
Umepita. Okay.
Cha kushangaza tu ni kwamba unajua kuna wale watu ambao wanaonaga kama vile unajua hii ni riski. So, unajua kuna wale sisi ambao waga tunaokotaga pesa alafu tunasema bana, hii riski yangu ndio Mungu alivyopanga kunipatia.
Yeah. Yeah. Iwe.
Unajua unaminya unaondoka.
Yeah. Mnasahau kama ni riziki ya mtu amedondosha tumtafute.
Sasa ule jamaa kaniona mimi mbele alafu amuoni mtu mwingine.
Yeah.
Akawa ameniita, wewe dogo, njoo. Nikageuka, sasa nikawa nahisi kama vile mwana anataka anitume au kuna namna ambavyo, kwa sababu dingi pia ndani pale ana watoto wa kike, nikahisi pengine kuna namna.
Katoka. Yeah.
Kwa hiyo nilivyorudi akaniambia, da, umedondosha bwana pesa yako. Bahati nzuri ni kwamba hakuniuliza maswali ya kimtego, akaniambia moja kwa moja umedondosha pesa yako, alafu nilikuwa na uhitaji kweli wa pesa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona kwa namna gani ambavyo mimi nimepita pale pale na ile pesa nimeiruka, ni kwa sababu sina mkwanja. Ile bahati ikaenda kwa mtu ambaye tayari anayo, yani haihitaji hata ile hela, lakini Mungu si Asmani, ile pesa bado ikanifikia. Kwa hiyo mimi naamini huo msemo wa kwamba bahati pia inaenda kwa mwenye nacho. Nadhani waliosema mwenye nacho anaongezewa na asiye nacho pia hata kile kidogo chake kinachukuliwa, bado wako sawa tu.
Yeah. Ananyang'anywa. Kweli. Hivi ndio kina nani hao wanatoaga michongo kwa wenye pesa? Hali yao status financially mara nyingi wanakuwaga na pesa au hawana pesa?
Unakuta sometime mara nyingi sana wanakuaga wanetu ambao tunaweza tukawa tuna ball nao, lakini ikatokea mchongo ambao anajua kabisa hata mwanangu huyu anaweza kuufanya na akaipata hii deal.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sometime tunakuaga na washikaji ambao wako razi wakawape madili watu wengine ambao hawakutani nao, hawapigi nao story kila siku.
Yeah.
Sijui huwa ni kwa nini, lakini ndo wao wanetu, ndo wao washikaji zetu ambao umechongo wanaweza asikupe wewe wakaenda kumpa mtu mwingine, lakini kesho ambapo akiwa na jambo lake la kifamilia atakuja kwako ambavyo anajua kabisa mwanangu atasolve. Sijui waga iko kwa nini, lakini mara nyingi iko hivyo.
Yeah. Basi kama imekutokea hivyo never mind. Au vipi? Kama imekutokea pia na wewe never mind, kwa sababu that's how life is, si ndio?
Never mind. Yeah.
Au ndo maisha jinsi yalivyo. Tumekaa kwenye kibenchi hapa kama mmefuatilia.
Si ndio?
Sehemu fulani hivi nje mbali kabisa yani, lakini yeah.
Sasa sikiza mzee wangu. Unajua hapa nyuma kuna ndizi naziona hapa shewa.
Yeah. Kuna ndizi pale eh.
Uwezi ukafanya namna gani?
Ah, tunapata. Mzee wangu. Shikamoo. Ndizi tunapata hapo ndizi.
Muulize kwanza shilingi ngapi, atakwambia 250.
Ah, ndizi shingapi kwanza? 300 kwa 250 kaka.
Umeona? 300 ndizi.
Yeah.
300 ndizi 200.
Yeah kaka. Wali buku. Msanii anataka ndizi ya 200 eti ipo? Ongeza 50 kaka.
Budget.
Basi mimi nitamchukulia, utampa dada atuletee ndizi hapo.
Tuachana. Umeona sasa?
Ndizi moja tu inamtosha. Inamtosha moja tu. Eh bwana.
Kwa udhamini wa
Yeah, kwa udhamini wa Crown Media nampiga ndizi moja hapa, hii hapa kaka. Kula ndizi moja hapa.
tunashukuru bwana.
Yeah man. So hapa ni nyumbani kaka, karibu sana.
Una baya.
Video vipi? Mpango wa video?
Kwanza script yake ni kali sana.
Script ya video.
Kali sana.
Kwa nini tunapiga Marekani na Tanzania?
Ndio hapo nakukwambia ni kali sana.
Yeah.
Inabidi tu kiukweli
Yeah.
wanaotusupport, wanaolishambulia sasa hivi swala
Yeah.
waendelee tu kulishambulia, kwa sababu kideo
Yeah.
kinaweza kikawa ni kideo bora cha mwaka.
Vanillah wanapaa Marekani au?
Utaona tu.
Eh bwana, noma sana. Mimi nimefurahi sana kupiga story na Spana mwanangu.
Nimefurahi pia.
Always tukikutana tunakuwa na great time, tunapiga story nzuri, productive. Japo sio mbaya kama ukitugusia zile biashara nyingine za Alikiba ambazo unasema unazijua, hata akiacha mziki ataendelea kuwa tu poa.
Nadhani nyingi ameshazishare. Sasa unajua Kuna muda baba huwa atakage vitu vivuje.
Ne. Yeah. Shatuvujishia sasa hapo, umesema unajua vitu vingi vya yeye.
Anakwambia sasa hapo nikiongea ni kwamba kesho katika vikao vya familia unaambiwa, yani vikao vinafanyika, vikao unajua kabisa wanafanya vikao. Wanachokifanya yule mtoto ambaye waga anaongea ongea sana yule, unatumwa hata katani kaka.
Mbali ukatafute.
Sasa hapa da katani unaenda kuitafuta Chalinze mpaka uje urudi kikao kishaisha, ujue kilichoendelea. Kwa hiyo tunachojua ni kwamba bro ni mkulima.
Abibi. Okay.
Ya, anafanya kilimo pia. Sasa hivi yuko katika kiwanda cha muziki upande wa media.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya biashara zake, ukiachana na lebo pia ni biashara yake pia hiyo. Kwa hiyo hizo tunazozijua na mimi ndo nazozijua.
Yeah. Nyingine zikija mpya na wewe utakuwa surprised kama wengine. Bwana, 16 number Tony 16, make sure unadondoka YouTube, Crown Media, Instagram, Facebook, TikTok, like we everywhere. Dondoka kwenye Instagram page yangu pia Tony_16, we go lit. Ndugu yenu tena hapa Ufalmeni.
Kutoka wapi?
Big time sana my man wa kuitwa Da Vinci behind the camera. Big time sana kwa mwanangu wa kuitwa Wayan Director. Wako huko kamera mfururu guys. Make sure na subscribe, make sure na follow na kuendelea kufuatilia. Karibu Crown Media, hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.